Tusome Mathayo 8:18 hadi 20. Naye Yesu alipokuwa makutanoni, samahani, naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, "Mwalimu, nitakufuata kokote uendako." Yesu akamwambia, nataka usikie majibu ya Yesu hapa. Yesu alikuwa na spirit ambayo mwanadamu hawezi kuelewa. Yeye ameulizwa tu vizuri, nitakufuata uendako. Na huyu ni mwandishi wa magazeti. Anaomba tafadhali nikufuate uendako, kokote uendako. Yesu anamjibu vipi? Sikia jibu hili. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Hivi ni kusema nini? Yesu alikuwa na mafumbo makali makali. Swali lile ameulizwa na majibu yake hata hasifanani, hata hasiambatani, kwa sababu ni fumbo. Na fumbo tusipolifumbua basi hatuwezi jua Yesu alikuwa anamaanisha nini hapa. Sasa nataka uangalie mnyama mbweha. Na si mbweha tu, mbweha huyu anasimamia wanyama wengine. Ana represent wale wengine ambayo wanaishi katika mapango. Na hao wanyama shughuli zao tu ni kuamuka na kufanya shughuli zao, wapate kuwinda na wakule chakula chao. Mwisho wake jioni anaingia katika pango. Hayo ndio maisha ya wanyama. Hana kesho ambaye ameahidiwa kama mwanadamu. Mwanadamu Yesu alisema ameenda kuandaa makao. And that's to say alikuwa anasema hapa duniani si kwetu, si nyumbani. Lakini mbweha hawa na hawa ndege wa angani wanapojenga hapa duniani, sasa ni hapo hapo na hakuna kwingine. They have no other place after the life on this world. Lakini mwanadamu uliye na makao kwengine, then you don't have to make this place your home. So this is to say mbweha wako nyumbani. Je, mwanadamu? Mwanadamu hayuko nyumbani. We are on transit, we are passing by. Ndio maana Yesu anasema yeye hana pa kuweka kichwa, hana pa kulaza kichwa. Lakini sisi wanadamu tumefika duniani tunasema tuko nyumbani. Unasikia tukisema hapa ni kwangu, shamba ni langu hili, mali hii ni yangu. Ni yako na unapita njia. Ni yako na unaenda. Na umeambiwa vizuri duniani si kwako. Wewe unapita njia. Sasa angalia hapa chini kidogo. Mwingine aliyekuwa na mwandishi huyu hapo hapo, naye akageuza story, akaambia Yesu, mimi, huyu sasa ni mwingine, anamwambia mimi naomba niende kuzika baba yangu. Baba ameaga, naenda kumzika, alafu nitarudi nikufuate. What does Jesus answer to this one? Sikia tena majibu ya Yesu. Anajibu huyu, wewe wacha wafu wazike wafu. That's the answer. Wacha wafu wazike wafu. So such answers kama Yesu angekuwa anatutolea leo, angekuwa hapa live leo, wengine hata tungekuwa tuwezi elewa. Lakini kwa sababu ametupa ufunuo ya maandishi haya, hivi ni kusema huyu mwingine aliyekuwa pamoja na mwandishi mwenye ana claim aende anini, aende azike baba yake, ametafuta a valid point, a valid reason, very strong reason ya kwamba how do I follow you na niko na mazishi? How? Na hata hivi tunajua sisi wanadamu wakati umefiwa, priority mambo yote mengi inakuwa mipango ya mazishi. Therefore unapoambia mtu, hata wale ambaye mko kazini, the moment unaambia mkubwa wako kwamba umefiwa, unataka kwenda mazishi, unapewa ruhusa because it is an emergency na ni dharura, lazima utapewa ruhusa kwenda kuhudhuria. Lakini what does it, Yesu anakombea nini hapa? Yesu anakombea hapa, anajaribu kusema shughuli zako, haya matanga represents shughuli zako. Katikati ya shughuli zako Na Yesu Kristo, where do you put your priority? Do you prioritize shughuli zako na uwache za Yesu, ama una prioritize Yesu na shughuli zako zikuwe nyuma? Ndio maana namwambia hapa, wacha wafu wazike wafu. This is to say he had a chance to choose. Are you going to choose Jesus ama uta choose shughuli zako? So hiyo ndio funzo iko hapa. Watu husema wafu watazikaje wafu? Kama haujachagua Yesu kwanza, whatever else you do, wewe ni mfu kwa sababu hauna Yesu. Ndiposa uwe hai, lazima uwe na Yesu. Yesu ndiye uhai, vile tunaambiwa katika kitabu. Therefore, usipomfuata Yesu, wewe kama hauna Yesu, haujamfuata, therefore hauna uhai. Wewe ni mfu tu. Bila Yesu wewe ni mfu. That's what exactly it means here. Hivi ni kusema sasa wanadamu tukae tukijua, yani Yesu anaona kama ndege, wale ndege wako afadhali. Afadhali ndege na hawa mbweha wako afadhali because they are living all their life. They are living all their life. Lakini mwanadamu maisha yako si hapa, kwa sababu hapa si nyumbani. Na ndiposa ufike nyumbani, lazima huyu Yesu umfuate. Lazima ufuate Yesu, lazima umpate Yesu jinsi anasema hapa. Lakini kama hutamfuata Yesu, wewe na yule ambaye anazikwa na mwenye kwenda kumzika hamuna tofauti, kwa maana hamuna maisha, nyinyi ni wafu. Asanteni, tuendelee kusikia hii wimbo kidogo hapa.